Wakenya punguzeni ujuaji na roho mbaya, ni maneno ya Mwijaku, ambapo Mwijaku ameweza kutia neno kutokana na kile ambacho kinaendelea kati ya wasanii wa Tanzania na wasanii wa Kenya, ambapo kwenye mtandao wa Instagram Mwijaku aliweza kuchapisha maneno ambayo yalionyesha kumkasirisha kutokana na kile ambacho kilitokea baina ya Diamond Platnumz pamoja na Willy Paul. Kwa mjibu wa Mwijaku anasema, Wakenya kama hamtobadilika kamwe hamtakuja kufanikiwa kimziki. Punguzeni ujuaji na roho mbaya, hasa wewe sijui Willy Paul unajifanya mjuaji na mziki hujui. Put some respect kwa Mwambino na msanii yoyote anayekuja kutoka Tanzania. Aliweza kuzungumza, aliweza kuchapisha maneno hayo Mwijaku wakati akitia neno baada ya ugomvi uliotokea baina ya Diamond Platnumz pamoja na Willy Paul ambao ulisababishwa na waandaa ratiba kati ya Diamond na Willy Paul ni nani aanze kupanda, na ndipo ambapo katokea mtafaruku kwa wote wawili kudai kwamba pengine mmoja akitangulia show haitakuwa na mvuto, na ndipo ambapo Mwijaku ameweza kutoa wosia huo kwa wasanii wa Kenya kwa kudai kwamba kwanza nitakiwa wabadilike, kwa kuwa usipobadilika huwezi kufanikiwa kimziki, lakini pia wapunguze ujuaji, na kwa kuwa walichokifanya wanaonyesha kwamba ni wana roho mbaya. Kwa hiyo wapunguze ujuaji na roho mbaya, hasa kwa huyo Willy Paul ambaye yeye anajifanya mjuaji na mziki haujui, wakiwa wanadai kwamba waweke heshima kidogo kwa Diamond Platnumz, akiwa anamaanisha put some respect kwa Mwambino. Mwambino ni Diamond Platnumz, ambapo alimpa yeye mwenyewe Mwijaku na kudai kwamba na waheshimu msanii yoyote anayeenda Kenya akitokea Tanzania, kwa kuwa alichokifanya Willy Paul basi ni kitu cha ajabu zaidi, kwa kuwa hata ile collab ambayo aliweza kuifanya na Rayvanny aliita ni takataka, kitu ambacho hata Wakenya wenyewe wameweza kupinga, lakini pia wameweza kuhamasisha na kuwapinga wasanii wa Tanzania.